Mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya magonjwa yaliyotelekezwa, kaunti ya Kitui ni miongoni mwa kaunti 11 zinazohangaishwa na ugonjwa wa Kala-azar. Imebainika kwamba licha ya ugonjwa huo kusababisha maafa, hakuna juhudi za kutosha zinazowekwa na serikali kuu na vilevile ya kaunti katika kutoa hamasa kwa wananchi ili kukabiliana na ugonjwa huo. Ugonjwa huo husababishwa na aina ya nzi na kuhusishwa sana na umaskini, ukosefu wa lishe bora, malazi duni pamoja na ukosefu wa kinga mwilini. Katika kaunti ya Kitui, waathiriwa wengi wanatoka katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River. Asilimia 50 ya waathiriwa wa maradhi ya Kala-azar ni watoto walio na umri wa miaka 15.
Na kutoka ile training tulijua jinsi Kala-azar inaposambazwa na vile inapatikana, jinsi inaposambazwa. Tukajua Kala-azar ikiendelea vizuri kona tiba na tukajua changamoto zake. Ndivyo basi kutoka kule tukakuja tukaanza. Mimi kwangu CEO yangu nilikuja nikakusanya CHPs wale wengine na nikawaeleza tuende mboma kwa mboma tutafute wale ambao ni waathiriwa wa ugonjwa wa Kala-azar.
Naenda tu Oziza hapa Kyuso napewa ndawa. Na nang'ang'ana tu hapa tu napewa tu mandawa. Hiyo ndo hapa Ozi matibabu nilianza kutibiwa roughly kutoka mwezi wa 6. Ndio hiyo kitu Kyalo aliangalia akasema hiyo ni ugonjwa na imenipata iko serious. Tulianza kutibiwa hapo mwezi wa 6 mpaka wa kwanza 2021.
Yenyewe changamoto zile nyingi sana nilipata ni moja upande wa huyu kijana, manake sasa tulikuwa mpaka tunatumia resources nyingi kwa sababu ni ugonjwa ambaye hatujui na ni ugonjwa ambaye hatujaona symptoms za aina hiyo.
Naam, bila shaka kunahitajika juhudi zaidi na hamasa kuhusiana na magonjwa yaliyotelekezwa. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo Rais William Ruto ametaja kiwango cha ubora wa wafanyikazi wa Kenya kama kilicho cha ushindani mkubwa ulimwenguni.